Wapi na begi lako?
Mimi nimekaa kule kichochoroni nikaa nasema hii pisi niichunguze, hii inakuja kujaje, pengine inaweza ikaja hata na babake wakaja kunikazia nioe.
Wewe umevurugwa.
Nimevurugwa vipi? Wewe umekuja kudabangua au umekuja kuhamia?
Wewe upo sawa kweli ulipotoka?
Hebu nisikilize kwa makini, mimi nawajua wadada wa siku hizi nyie mmekaa kama so ruba, nyie ni ngadu, mnang'ata hivi kama wale ngadu wa bichi koko walekaa, mnataka kuweka utawala kwenye mageto ya mpenzi wa watu.
Kwani mimi si mpenzi wako?
Mpenzi wangu uje na mabegi geto. Hebu toka nenda kwenu.
Basi sawa, mimi naondoka. Lakini mimi nikuja na 500,000 ili nitumie na wewe, lakini kama upo tayari unaniambia niondoke, basi mimi naondoka.
Nisikilize, si una 500,000 hapo, wewe kaa tu, nimeshanunua mafeni. Yaani hapo tunakaa unakula
Niache, nikwambia niache. Si umeshanifukuza, umeniambia niondoke, mimi naondoka.
kuna haisi kiyoyozi, rudi baby.
Bwana, hisia nyoko niache.
Ah, baby, sikiliza baby. Mwa, umesikia za mpenzi wangu? Umeona hivi vitu vyote hivi, hizi gari sijui nini, mabangalo yote haya jumlisha nimeweka weka watu wamepanga, hivi vyote ni vitu vyangu vya ulisi. Na usione jana labda kukuchukua nikaenda kukulaza jikoni kwenye ngozi, nilikuwa nataka nikupime kama unaweza kuvumilia maisha magumu.
Basi unajua nini? Mimi nimekuelewa. Chukua funguo basi tutembee tembee mtaani.
Bado nakupima sasa hivi hujafikia level ya kukaa kwenye gari, vumilia vumilia hata kidogo, nije nikubebe baadaye wewe unaweka unaning'iniza miguu kama wanawake wenzio tu.
Basi twende chumbani kwako.
Ah, so hapo ndo umeharibu sasa. Sasa wewe nitakwenda chumbani kwangu kwa nini? Sikiliza.
Sasa tunakaa hapa nje muda wote, twende chumbani kwako.
Nisikilize nikwambie, mi hapa tu sikufichi. Nilikuwa tu nataka nikudabangule nia yangu hapa, mimi ni beki tatu, muosha osha magari. Sikia. Haya, toka tangulia huko nikupeleke nyumbani kwenu. Toka nenda kwenu.